Mr. Eazi ni business partner wangu.
Okay.
Kuna nyuma tu ya mziki, mziki ni mbele kwa sababu ana Empower, anafanya distribution. Nyuma kuna kazi nyingi ambazo tunafanya, nyingi nyingi ambazo mbele mtakuja kuziona. Na pia wao ndo wana distribute mziki wangu.
Okay.
Yeah. Watu wengi walikuwa wanasema amechukuliwa kwenye label sio nini. No, sio label, ni business partner na wao ndo wana distribute mziki wangu. Kwa sababu honestly tuongee ukweli, wasanii wengi wengi wakubwa wako na madistributor ambao wanawadistributia mziki wao.
Kweli.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Hongera sana. Ali ku approach mwenyewe ama alituma timu yake?
Yes, nakumbuka alini approach tulipokuwa tumeenda kwenye Kenya, tulifanyaga tangazo la something studio.
It's okay.
Yeah, tulifanya Coke Studio.
Yeah.
Tulifanya Coke Studio mwaka 2000, yes, mwaka 2017 kama sikosei, mwaka 2017, yeah.
Yeah, shout out to Coca-Cola, yeah.
Kwa hiyo akaniambia na Empower hivi na hivi tunadisema muziki ile, lakini mimi nilikuwa naona bado Tanzania, East Africa inanidai kwanza. Nikamwambia naomba unipe muda and then nitakutafuta nikiwa tayari.
Yeah.
So tukakutanaga nilivyosafiri Nigeria, tukakutana kwenye mastudio kazi ambazo nilikuwa nafanya. Akanikumbusha tena. Akaniambia naona una grow, unakuwa mkubwa. Nikamwambia yes, I think now I'm ready. Kwa akaniambia uje Ghana tuweze kudiscuss. So ndo nikaenda Ghana tukadiscuss, tukakubaliana and then nikaingia.
Hongera sana. Na distribution ya muziki wako sasa hivi ipoje kwa jinsi ambavyo unafanya kazi na Empower?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua sisi kama wasanii platform yetu kubwa sana Tanzania ni YouTube. Tunajivunia nayo na tunaifanya vizuri. Aidha inaweza kata East Africa. Sisi Tanzania tunaongoza sana kwa YouTube. Kuacha wa Nigeria waga na butwaga butwaga kidogo. Lakini kiukweli kila mtu anajua sasa hivi kwenye digital platforms kwenye hela kwingi zaidi ni Spotify, Apple Music na huko kwingine.
Yeah.
So kuingia kwa watu kama hao ambao wako advanced kidogo ni kwa nia njema ya sisi at least tufikie lengo. Na mimi nilikuwa tangia nilivyokuwa nafanya naye kazi nilimwambia namba zangu za Spotify zilikuwa chini sana. Nakumbuka wakati naingia naye nilikuwa sio na listeners sijui 10,000 na you can imagine, yani hai. Kwa hiyo nikamwambia natamani ifikie hatua niwe na listeners hata milioni 2 tu.
Okay.
Milioni 2 tu kwa mwezi wao wananisikiliza, ni hela nyingi sana. Akaniambia mdogo mdogo tutafika. Akaniambia just give me 1, 2 years, lakini niipe mwaka huu kwa sababu ndo nimeanza nao mwaka huu.
Okay.
Nige mwaka huu tu afu uone mpaka mwezi wa 12 utafikia wapi. Ninapoongea sasa hivi mtu yote anaweza akaingia kwenye Spotify. Ni na huwaga na peruse kila mara mwisho nimeangalia leo I think.
Muulize tu. Maana kama unataka kumuuliza. Tuliangalia saa ngapi?
Na mara mwisho nimeangalia leo na huwaga naziuliziaga sana nyimbo yangu hii nilotoa imesikilizwa sana wapi. Kwa mfano kama Kunjani imeniongezea sana South Africa na Spotify inafanya vizuri sana.
Okay. Okay.
Na mpaka sasa hivi nahisi kama na listeners wanaenda 300,000, which is kutoka kwenye 10,000 na mpaka 300,000.
Sawa sawa. Mpaka 300,000.
I think yes, na I think kwa wasichana East Africa naweza mimi ndo nikaa naongoza kwa kusikilizwa Spotify na kwa kusikilizwa Apple Music.
So mchezo. Umetisha sana.
Yes. Lakini ni bado sana. Kiukweli bado sana. Kwa hiyo natamani nifikie ile hatua ya kusikilizwa na watu hata milioni 5 kama wenzetu, milioni 10 kama wenzetu. Yeah.
Kwa rekodi nilizonazo ni kwamba Spotify pamoja na Apple Music wanalipa pesa mingi sana.
Sana.
So I'm sure watu wasikushangae mabadiliko ambayo yatatokea labda ndani ya mwaka unaokuja.
Yeah.
Hongera sana for that.
Asante sana.
Billnass unampeleka lini Spotify?
Yupo bwana, jibu mwenyewe.
Tupo sehemu zote, hapo Apple Music, Spotify, kazi zetu zinapatikana. Sio kwa ukubwa ule au sio level ya kipush namna hiyo. Lakini nashukuru ukiangalia wasanii wa kike wa rap wanaosikilizwa zaidi kwenye platform zote kuanzia Spotify, Boomplay, Apple Music, kote utalikuta jina la Billnass pale. Na though kwa mwaka kama huu nimetoa kazi moja.
Ambayo ni Tatizo, na nimefanya remix ya Tit for Tat, lakini unaweza kunikuta kwenye remix zote hizo katikati nyekundu rap. Though nafikiri kuendelea kuwa nafanya kwa ukubwa zaidi, kupata namba kubwa zaidi, na of course lazima uwe na watu wanakushika mkono au wanayajua masoko yao mezani. Kwa hiyo kuna watu tuko nao mezani tunaongea.
Sawa. Nenga, hiyo story atakuja kuimalizia, tunavuta pumzi kidogo one time, you feel me? Haya. Inawakata wale waandaaji.
Show sio rahisi sana kuchelewa kwa sababu show nyingi usiku. Alafu unajua usiku unapata muda mwingi wa kujiandaa. Yeah.
Kwa hiyo kinachowacheleweshaga wadada wengi huwaga ni nini unahisi?
Kujiandaa. Kujiandaa ndo kuna kutuchelewesha kiukweli. Kwa sababu sisi huwaga turiziki na kile ambacho tumekiandaa. Naweza kawa nimeandaa nguo, viatu, nywele, kila kitu. Na nikamaliza nikavaa nikaona hapana, nikavua nikatafuta tena.
Ukaanza upya yani.
Nikaanza upya.
Ameshakuchelewesha kwenye matukio mangapi ya kibinafsi kwa sababu ya kukataa nguo ambayo
Mi bana, mimi kuna muda nikiona kama na wajibu wa kuwahi sana, sasa naweza kuuacha nikatangulia nifike, lakini of course imewahi kutokea yeah, ulikuwa nimeamua kwa sababu na huwa inakata.
Yeah. Yeah. Umewahi kumchagulia nguo alafu akaikataa kuivaa au akaipenda?
Yeah, hiyo hizo zinatokea akakataa akapenda.
Yeah.
Hiyo eh?
Yeye vipi? Masuala ya mavazi huwa anakupanga leo bwana usivae hivi bwana.
Sema wao anakomaa uvae anachopenda yeye, atakomaa uvae hivyo, unajua. Mimi naweza kumchagulia nguo, akisema kwamba hajaipenda naweza kubadilisha mawazo, lakini binti akisema bwana hii anatamani utoke hivyo leo, utakomaa sana utoke hivyo, hata kama uelewi.
Yeah. Sawa. Sema Billnass, unajua toka umemaliza chuo wewe, vile vyeti hujawahi kupeleka sehemu yote kuomba kazi.
Yes, sahihi kabisa.
Hiyo CV hujawahi kupeleka popote.
Yeah.
Na wala huna mpango. Kwanza alipoweka kwenye hata kumbuka.
No, nilipoweka nakumbuka na kingine nimeifanya soft copy pia na huwa ninacho pia.
Sasa kwa hujapeleka popote Nenga? Kweli, yani hata ile moja yani kwamba oya hey.
Unajua watu wengi wakifikiria mambo ya kazi wanafikiria kile ambacho utakipata baada ya kupata kazi, kwamba utapata mshahara mzuri na nini, lakini kazi pia ni wajibu. Yaani kama wewe hapo ulipo AFM unapata kitu kutoka kwao na wao kuna kitu wanakipata kutoka kwako. Kwa hiyo mimi bado sijaona kama niko tayari kufanya kazi, kwa sababu nitakapoenda kufanya kazi lazima pia niwe na uwezo wa kudeliver. Hiyo ofisi ikinihitaji saa 2 hadi saa 10 mchana inabidi ni wajibu wangu ili mwisho wa mwezi mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo naheshimu, sitaki kupata kazi kwa sababu ya nafasi niliyokuwa nayo na connection nilizokuwa nazo, alafu nikatumia ile nafasi kwenye kazi ya mtu nisifanye vile inavyotakikana kufanya. Kwa sababu nimesoma, so nataka nikienda kufanya kazi nifanye kwa weledi kama watu wengine. So kwa muda ambao niko nao bado, lakini nikiona kama kuna wajibu wa kuajiriwa nitafanya, na nikifanya kazi nitatumikia kweli ofisi.
Ila sasa hivi kutumikia bado, subiri kwanza.
Yeah.
Sema NANDY, unajua kupongezana ni jambo la msingi. Tunapongezana kwenye maisha kila siku. Dada yetu VANESA MDEE alipopata mtoto ulimpongeza?
Nilimpongeza.
Private.
Yeah, private.
Kutaka kuweka public.
How? Yani kumpost.
Waga wanapostigi, watu wana show love nini.
Ah, no. Nilimpongeza private.
Lakini public sio vitu vyako sana.
I think kuna wale ambao wanapenda kufanya hivyo public na kuna mtu anaona haina haja public, mradi hongera ni hongera inamfikia mtu.
Kwa hiyo mnawasiliana kumbe private.
No, no.
Kwa hiyo kumbe kuwasiliana mwasiliana. Ilitokea tu sikio ukampongeza.
Hatuwasiliani. Ikitokea kitu unapongeza, unapongeza, lakini si hatuna mawasiliano.
Ila angekuwepo angekuwa muhimu.
Ange?
Mawasiliano angekuwepo angekuwa muhimu sana.
Eh. Kwa nini?
Si mnawasiliana jamani?
Labda.
Au kuna tatizo?
Hamna.
Na kwa nini upende kumzungumziaga GIGY Money?
Nani?
GIGY Money.
Mzungumzia nini sasa?
Ukiulizwaga kuhusiana na issue zake huwa wewe upendagi kumzungumzia kabisa. Why?
Kwa sababu I think kwa sababu hizo issue ninazoulizwa hazijakaa kwa muda huo kuzungumziwa.
Ila Zina huo muda unge
Ningezungumzia.
big time. Yeah.
Vanessa, swali gani linakukera sana kutoka kwa waandishi wa habari? Kutoka kwetu sisi.
Sisi yani.
Yaani hili swali upendagi sana kuulizwa.
Umeachana na Billnass?
Kumbe hujaachana naye inakata.
I know, because hata kama nimeachana naye, sijaachana naye, why every day umeachana, mpo umeachana, sipendi.
Okay. Hivi kuna watu wengine inabidi usiongee nao ili vitu vyako viende in life.
Kivipi?
Tuna marafiki, tuna watu ambao tunafanya nao biashara, tunajua tuna watu ambao tuko nao close, lakini sometimes inabidi tusiwe tunaongea nao ili mambo mengine yafanikiwe. Unaamini kwenye hilo?
Siamini kwamba eti usipoongea na mtu kuna jambo lako ambalo halifanikiwi.
Yeah.
Ukiona mtu uongee naye, ujue nimefikia tu hapo amuongei, kwa sababu kuna vitu ambavyo hamuendani, mnapishana. Kwa hiyo kuepusha shari au kuepusha matatizo unaamua tu usiongee. Lakini sijawahi kukaa eti siongee na mtu ili jambo langu liende.